Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Ningepata nafasi ya kuzungumza na Manyanya huyu jamaa, mimi kwanza nisingeongea naye. Kwanza tungeanza kupigana kwanza, sio kupigana, ningempiga kwanza, kwa sababu anazingua, hahudhurii vikao vya wanaume. Hey, kile ambacho tunatakiwa tukiseme sisi yeye atekelezi. Imagine hii moment, just imagine hii moment. Yani mtoto anajilegeza, anajifanya anaumwa pumu ile mradi tu aweze kupeleka zawadi ya apple kwa Manyanya, na anasema kwamba ile zawadi ameitoa kijijini kwao alikoenda. Sasa ameamua kuumwa hivi mradi tu apate kuzungumza na Manyanya. Na sio hivyo tu, hadi kisi anapewa. Imagine wewe ungeweza kukaza mzee wangu. Manyanya yupo kwenye mtihani mgumu mzito sana. Na vipi kama mume wake akija kugundua kwamba bana Leila haumwi pumu, bali lengo lake ni kumpelekea zawadi Manyanya. Zawadi yenyewe ni apple, na kibaya zaidi Manyanya aliipokea japo kishingo upande, lakini mshikaji hatoelewa kabisa. Sasa kipi ambacho kitatokea, ni kipi ambacho kitajiri? Manyanya yupo kwenye mtego mgumu na mtego mzito sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nikwambie hujachelewa, tumia neno subscribe hapo chini. Weza kulibonyeza kabisa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kwenye video hii, ili mradi ukaweze kupata uchambuzi wa kina zaidi, maana hapa tunazungumza kuhusiana na analysis na recap ndefu na tunaelezea kiundani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. So kipi ambacho kitajiri baada ya Manyanya kuweza kupokea zawadi kutoka kwa bidada moja kwa moja Leila? Kipi ambacho kitatokea na vipi kama mume wake na Leila akifahamu kila kitu kinachoendelea, kwa maana Manyanya anaonekana kabisa kuingia kwenye anga ambazo sio zake, na hii itakuja kumkosti kwa namna gani na kwa staili gani? Nikwambie karibu subscribe hapo. Hii ni Bongo Recap. So baada ya Manyanya bana kuweza kupokea tunda kutoka kwa bidada, tunda la kwanza ameshapewa. Sasa kinachofuatia cha pili ni tunda la pili, lile ambalo walikatazwa watu wa zamani sana kuweza kuchukua. Ataweza Manyanya? Mbona inaonekana kama vile anazingua zingua fulani hivi. Yaani sasa hivi kuna watu wawili ambao wanatuaibisha sana. Wa kwanza ni Manyanya, wa pili ni Mudi. Lakini Mudi naona kama vile anaenda kutoa ule udhaifu ambao alikuwa nao, ataenda kufanya kitu ambacho ni wonders sana, kwa sababu kile kitu ambacho kinaendelea itaonekana itakuwa tofauti kwa vile ambavyo ipo sasa. Kitu ambacho kipo sasa hivi hapa tutaona tu vipi Manyanya atatoboa au naye atakuwa kama Mudi. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Mudi huku ameona bana, huu sio unyonge. Mimi ni mwanaume nahudhuria vikao, just wonderful enough. Moja kwa moja Mudi ameweza kusikiliza na Mudi ameweza kuhudhuria vikao ambavyo sisi wanaume tulimwambia bana, Mudi inabidi uhudhurie vikao kadhaa ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Haiwezekani kila siku sisi tunafanya vikao lakini unatuaibisha kwa hiki kitu ambacho kinatokea. Kwa nini? Yaani kwa nini inatokea hivi? Na wewe tumekupa jukumu kubwa zaidi la kuweza kutuwakilisha kwenye hii engo. Moja kwa moja Mudi amekuja rasmi na kuichapa. Nimezungumza tu hivyo, ameichapa. Sio kuichapa kawaida, kaichapa mpaka imechanganyikiwa, kwa sababu hadi mtoto ameweza kukiri kwamba amesema just wow, unajua sasa ulikuwa unaogopa nini bana? Kumbe Mudi alikuwa anajiogopesha fulani hivi, kama hataki nataka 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 sitaki sitaki hivi, kumbe lengo lake bana, kumbe alikuwa anaitaka na kweli ameitaka na ameipata na tayari ameshaichapa na kila kitu kinachoendelea ni kuichapa tu. Sasa moja kwa moja bidada anaenda kuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu lile penzi ambalo alikuwa analitamani kwa muda mrefu amelipata. Sasa swali la kujiuliza ni vipi ndugu yake akifahamu kwamba amelala na Mudi, aliyekuwa naye ndugu yake pia anamtaka, na yeye huyo ndugu yake atakuja kwa nafasi yake kwa Mudi ama vipi? Na ndio maana unaambiwa ukipata fursa, chance, tumia. One chance one goal. Tayari Dem katumia chance na tayari Mudi naye ametumia chance. Dem kaileta naye kafanya jukumu lake, kwa maana asingefanya hivyo moja kwa moja angekuwa amevua cheo kile ambacho sisi kama sisi tuliamua kumkabidhi. Umeona eh? Tukikukabidhi cheo basi moja kwa moja kifanyie kazi. Hatutaki mambo mengi, hatutaki porojo, hatutaki moja mbili tatu kilivyokuja kutokea sijui kikienda ikarudi. Ndio hivyo ilivyotokea bwana. Mudi amesikiliza maelekezo ya wanaume, maelekezo kwenye kikao na ameweza kufanyia kazi. Tumebaki na Manyanya, tutaongea naye vizuri hadi atueleze tu kwa nini anashindwa kutekeleza wajibu wake na kila kitu ambacho kipo. Bidada atafanyaje? Reaction yake itakuwa ni ipi baada ya kusikia mwenzake tayari ameweza kuwini kwa Mudi? Sasa huku upande wa Cindy bana, mambo ni mabaya, muda umekwisha, Pesa hana na meneja amemfukuza kwenye ile loji. Mara ya kwanza alionekana na kiburi kwamba anadaiwa 400,000 tu, akalipa 350,000 na bado akaweka kwenye kile kile chumba. Kumbe hata hicho chumba walifanya kumuhifadhi kwa sababu hakuwa na pesa yoyote ile. Sasa anafukuzwa loji usiku. Usiku. Sasa usiku, imagine usiku anaelekea wapi Cindy alivyo. Na kabla ya hapo alikuwa na mambo mazuri, pesa ipo, lakini mihemuko na tamaa za ajabu ndio zimemfanya moja kwa moja aweze kuingia katika hilo sakata. Sasa kipi ambacho kitajiri na kipi ambacho kitatokea? Kwa maana sasa hivi mambo ni mabaya sana, mambo yanaonekana ni tofauti na vile ambavyo yeye aliweza kuyapanga. So kipi ambacho kitatokea? Moja kwa moja vitu ni vingi, muda ni mchache, lakini endelea kufuatilia Bongo Recap kwa sababu hapo ndio sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kuelezea kuhusiana na tamthilia pamoja na wahusika kwenye hizi movie za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Safari ya Leila kurejea kutoka kijijini yeye na mume wake imefika, lakini Leila amemisi sana Manyanya so emotionally, yani anatamani aweze kuzungumza naye na anatamani aweze kuwa naye just a moment, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini kitu ambacho kinatokea ni kwamba Manyanya anaonekana kabisa hana willing, yani sijaelewa Manyanya hana hisia ama anaogopa kibarua chake kuota nyasi. Unajua kuna vitu viwili hapa, kuna ile kuogopa kibarua kuota nyasi, lakini kuna ile nyingine hisia huna. Sasa kwa upande wa Manyanya, kwa unavyoona Manyanya hisia ndo hana ama anaogopa kibarua kuota nyasi? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section basi subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini kwa hiki kinachotokea kwa Manyanya bana, huyu jamaa sijui vikao vyake anahudhuriaga wapi, inabidi tuje tumtafute tufanye naye kikao hivi zaidi kuliko kile ambacho kipo sasa hivi, kwa sababu mtoto mkali kama Leila huwezi ukamwacha hivi hivi tu kirahisi aondoke. Jambo ambalo nilikwambia mara ya kwanza ndio lilienda kutimia, na nilikwambia kwamba Jordan ni kitu anakitaka kwa Vai na wala sio mapenzi ya kweli wala kutaka kumuoa, hapana, bali anataka kulala naye. Kaandaa mazingira, kamtafuta mtu, kaseti, wamesafiri na sasa hivi wamekuja huko Geita ndani ndani huko, na lengo lao tu kumtafuta Manyanya, ilhali Manyanya amemwacha Dar es Salaam na jamaa anajua mchongo wote mzima, lakini sasa hafahamu kama Manyanya yupo Dar es Salaam, na aliamua kutumia ile kiki ili mradi tu aweze kuwa na Violet. Imagine wanatafuta loji walale pamoja, hawatolala vyumba tofauti, lazima atalala room moja, na ile room moja lazima mipinduko itatokea tu, kwa maana moja kwa moja lazima mipinduko tu itaweza kutokea. Sasa hiki ambacho Jordan iliweza kukipanga finally kimeweza kutimia, na ndo target kubwa. Nakwambia kwamba mwanaume akitaka jambo lake litimie lazima litatimia tu, haina mbambamba wala porojo nyingi sana kwenye hilo jambo kuweza kulitimiza. Sasa moja kwa moja finally Jordan anakaribia kumaliza. Swali ni kwamba atatoboa? Sasa upande wa Kisinza ameona mambo yasiyo ni mengi sana. Huyo dogo yuko wapi ambaye amemtishia Hawa? Kwa sababu yule jamaa bado anamfuata Hawa na anamwambia kabisa, Hawa, mimi usiponipa penzi mimi navujisha video. Sasa Hawa akaenda kulalamika kwa Kisinza. Kisinza akamwambiaje, mshikaji, wewe jamaa unijui mimi. Mimi ni mtu hatari sana, nitakumaliza, nitakupoteza, watu wasikukumbuke kabisa. Sasa moja kwa moja Kisinza anachokifanya ni kumtia pressure dogo, ili mradi dogo aweze kutokuposti zile video. Na alichokifanya akafuta video zote kwenye simu ambayo ilikuwa ambayo inahusiana na ile issue, kwa maana hata ikionekana sehemu nyingine basi dogo amehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuposti, kwa kuwa yeye tayari ameshafuta kila kitu. Lakini siri ya watu wawili inadumu, siri haitodumu, lazima tu siri itajulikana. Ni vipi kama siri ikijulikana alafu mambo yamekuwa hivyo? Endelea kufuatilia hii Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, analysis pia ya kutosha kabisa. So bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Ningepata nafasi ya kuzungumza na Manyanya huyu jamaa, mimi kwanza nisingeongea naye. Kwanza tungeanza kupigana kwanza. Sio kupigana, ningempiga kwanza kwa sababu anazingua, hahudhurii vikao vya wanaume. Hey, kile ambacho tunatakiwa tukiseme sisi yeye atekelezi. Imagine hii moment. Just imagine hii moment. Yani mtoto anajilegeza, anajifanya anaumwa pumu ile mradi tu aweze kupeleka zawadi ya apple kwa Manyanya. Na anasema kwamba ile zawadi ameitoa kijijini kwao alikoenda. Sasa ameamua kuumwa hivi mradi tu apate kuzungumza na Manyanya. Na sio hivyo tu, hadi kisi anapewa. Imagine. Wewe ungeweza kukaza mzee wangu? Manyanya yupo kwenye mtihani mgumu mzito sana. Na vipi kama mume wake akija kugundua kwamba bana Leila haumwi pumu, bali lengo lake ni kumpelekea zawadi Manyanya. Zawadi yenyewe ni apple, na kibaya zaidi Manyanya aliipokea japo kishingo upande, lakini mshikaji hatoelewa kabisa. Sasa kipi ambacho kitatokea? Ni kipi ambacho kitajiri? Manyanya yupo kwenye mtego mgumu na mtego mzito sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi nikwambie hujachelewa, tumia neno subscribe hapo chini. Weza kulibonyeza kabisa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kwenye video hii ili mradi ukaweze kupata uchambuzi wa kina zaidi, maana hapa tunazungumza kuhusiana na analysis na recap ndefu na tunaelezea kiundani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. So kipi ambacho kitajiri baada ya Manyanya kuweza kupokea zawadi kutoka kwa bidada moja kwa moja Leila? Kipi ambacho kitatokea na vipi kama mume wake na Leila akifahamu kila kitu kinachoendelea, kwa maana Manyanya anaonekana kabisa kuingia kwenye anga ambazo sio zake, na hii itakuja kumkosti kwa namna gani na kwa staili gani? Nikwambie karibu subscribe hapo. Hii ni Bongo Recap. So baada ya Manyanya bana kuweza kupokea tunda kutoka kwa bidada, tunda la kwanza ameshapewa. Sasa kinachofuatia cha pili ni tunda la pili lile ambalo walikatazwa watu wa zamani sana kuweza kuchukua. Ataweza Manyanya? Mbona inaonekana kama vile anazingua zingua fulani hivi. Yaani sasa hivi kuna watu wawili ambao wanatuaibisha sana. Wa kwanza ni Manyanya, wa pili ni Mudi. Lakini Mudi naona kama vile anaenda kutoa ule udhaifu ambao alikuwa nao, ataenda kufanya kitu ambacho ni wonders sana, kwa sababu kile kitu ambacho kinaendelea itaonekana itakuwa tofauti kwa vile ambavyo ipo sasa. Kitu ambacho kipo sasa hivi hapa tutaona tu vipi Manyanya atatoboa au naye atakuwa kama Mudi. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Mudi huku ameona bana, huu sio unyonge. Mimi ni mwanaume nahudhuria vikao, just wonderful enough. Moja kwa moja Mudi ameweza kusikiliza na Mudi ameweza kuhudhuria vikao ambavyo sisi wanaume tulimwambia bana, Mudi inabidi uhudhurie vikao kadhaa ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Haiwezekani kila siku sisi tunafanya vikao lakini unatuaibisha kwa hiki kitu ambacho kinatokea. Kwa nini? Yaani kwa nini inatokea hivi? Na wewe tumekupa jukumu kubwa zaidi la kuweza kuwakilisha kwenye hii engo. Moja kwa moja Mudi amekuja rasmi na kuichapa. Nimezungumza tu hivyo, ameichapa. Sio kuichapa kawaida, kaichapa mpaka imechanganyikiwa, kwa sababu hadi mtoto ameweza kukiri kwamba amesema just wow, unajua sasa ulikuwa unaogopa nini bana? Kumbe Mudi alikuwa anajiogopesha fulani hivi, kama hataki nataka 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 sitaki sitaki hivi, kumbe lengo lake bana, kumbe alikuwa anaitaka na kweli ameitaka na ameipata na tayari ameshaichapa na kila kitu kinachoendelea ni kuichapa tu. Sasa moja kwa moja bidada anaenda kuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu lile penzi ambalo alikuwa analitamani kwa muda mrefu amelipata. Sasa swali la kujiuliza ni vipi? Vipi ndugu yake akifahamu kwamba amelala na Mudi, aliyekuwa naye ndugu yake pia anamtaka, na yeye huyo ndugu yake atakuja kwa nafasi yake kwa Mudi ama vipi? Na ndio maana unaambiwa ukipata fursa, chance, tumia. One chance, one goal. Tayari Dem katumia chance na tayari Mudi naye ametumia chance. Dem kaileta naye kafanya jukumu lake, kwa maana asingefanya hivyo moja kwa moja angekuwa amevua cheo kile ambacho sisi kama sisi tuliamua kumkabidhi. Umeona eh? Tukikukabidhi cheo basi moja kwa moja kifanyie kazi. Hatutaki mambo mengi, hatutaki porojo, hatutaki moja mbili tatu kilivyokuja kutokea sijui kikienda ikarudi. Ndio hivyo ilivyotokea bwana Mudi amesikiliza maelekezo ya wanaume, maelekezo kwenye kikao na ameweza kufanyia kazi. Tumebaki na Manyanya, tutaongea naye vizuri hadi atueleze tu kwa nini anashindwa kutekeleza wajibu wake na kila kitu ambacho kipo. Bidada atafanyaje? Reaction yake itakuwa ni ipi baada ya kusikia mwenzake tayari ameweza kuwini kwa Mudi? Sasa huku upande wa Cindy bana, mambo ni mabaya. Muda umekwisha, pesa hana na meneja amemfukuza kwenye ile lodge. Mara ya kwanza alionekana na kiburi kwamba anadaiwa 400,000 tu, akalipa 350,000 na bado akaweka kwenye kile kile chumba. Kumbe hata hicho chumba walifanya kumuhifadhi kwa sababu hakuwa na pesa yoyote ile. Sasa anafukuzwa lodge usiku. Usiku. Sasa usiku, imagine.
Imagine usiku anaelekea wapi Cindy alivyo, na kabla ya hapo alikuwa na mambo mazuri, pesa ipo, lakini mihemuko na tamaa za ajabu ndio zimemfanya moja kwa moja aweze kuingia katika hilo sakata. Sasa kipi ambacho kitajiri na kipi ambacho kitatokea? Kwa maana sasa hivi mambo ni mabaya sana, mambo yanaonekana ni tofauti na vile ambavyo yeye aliweza kuyapanga. So kipi ambacho kitatokea? Moja kwa moja vitu ni vingi, muda ni mchache, lakini endelea kufuatilia Bongo Recap kwa sababu hapo ndio sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kuelezea kuhusiana na tamthilia pamoja na wahusika kwenye hizi movie za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Safari ya Leila kurejea kutoka kijijini yeye na mume wake imefika, lakini Leila amemisi sana Manyanya so emotionally, yani anatamani aweze kuzungumza naye na anatamani aweze kuwa naye just a moment, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini kitu ambacho kinatokea ni kwamba Manyanya anaonekana kabisa hana willing, yani sijaelewa Manyanya hana hisia ama anaogopa kibarua chake kuota nyasi. Unajua kuna vitu viwili hapa, kuna ile kuogopa kibarua kuota nyasi, lakini kuna ile nyingine hisia huna. Sasa kwa upande wa Manyanya, kwa unavyoona Manyanya hisia ndo hana ama anaogopa kibarua kuota nyasi? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section basi subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini kwa hiki kinachotokea kwa Manyanya bana, huyu jamaa sijui vikao vyake anahudhuriaga wapi, inabidi tuje tumtafute tufanye naye kikao heavy zaidi kuliko kile ambacho kipo sasa hivi, kwa sababu mtoto mkali kama Leila huwezi ukamwacha hivi hivi tu kirahisi aondoke. Jambo ambalo nilikwambia mara ya kwanza ndio lilienda kutimia, na nilikwambia kwamba Jordan ni kitu anakitaka kwa Vai na wala sio mapenzi ya kweli wala kutaka kumuoa, hapana, bali anataka kulala naye. Kaandaa mazingira, kamtafuta mtu, kaseti, wamesafiri na sasa hivi wamekuja huko Geita ndani ndani huko, na lengo lao tu kumtafuta Manyanya, ilhali Manyanya amemwacha Dar es Salaam na jamaa anajua mchongo wote mzima, lakini sasa hafahamu kama Manyanya yupo Dar es Salaam, na aliamua kutumia ile kiki ili mradi tuweze kuwa na Violet. Imagine wanatafuta loji walale pamoja, hawatolala vyumba tofauti, lazima atalala room moja, na ile room moja lazima mipinduko itatokea tu, kwa maana moja kwa moja lazima mipinduko tu itaweza kutokea. Sasa hiki ambacho Jordan iliweza kukipanga finally kimeweza kutimia, na ndo target kubwa. Nakwambia kwamba mwanaume akitaka jambo lake litimie lazima litatimia tu, haina mbambamba wala porojo nyingi sana kwenye hilo jambo kuweza kulitimiza. Sasa moja kwa moja finally Jordan anakaribia kumaliza. Swali ni kwamba atatoboa? Sasa upande wa Kisinza ameona mambo yasiyo ni mengi sana. Huyo dogo yuko wapi ambaye amemtishia Hawa? Kwa sababu yule jamaa bado anamfuata Hawa na anamwambia kabisa, Hawa, mimi usiponipa penzi mimi navujisha video. Sasa Hawa akaenda kulalamika kwa Kisinza. Kisinza akamwambiaje, mshikaji, wewe jamaa unijui mimi. Mimi ni mtu hatari sana, nitakumaliza, nitakupoteza, watu wasikukumbuke kabisa. Sasa moja kwa moja Kisinza anachokifanya ni kumtia pressure dogo, ili mradi dogo aweze kutokuposti zile video. Na alichokifanya akafuta video zote kwenye simu ambayo ilikuwa ambayo inahusiana na ile issue, kwa maana hata ikionekana sehemu nyingine basi dogo amehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuposti, kwa kuwa yeye tayari ameshafuta kila kitu. Lakini siri ya watu wawili inadumu, siri haitodumu, lazima tu siri itajulikana. Ni vipi kama siri ikijulikana alafu mambo yamekuwa hivyo? Endelea kufuatilia hili Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, analysis pia ya kutosha kabisa. So bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ningepata nafasi ya kuzungumza na Manyanya huyu jamaa, mimi kwanza nisingeongea naye kwanza, tungeanza kupigana kwanza, sio kupigana, ningempiga kwanza, kwa sababu anazingua, hahudhurii vikao vya wanaume. Hey, kile ambacho tunatakiwa tukiseme sisi yeye atekelezi. Imagine hii moment. Just imagine hii moment. Yani mtoto anajilegeza, anajifanya anaumwa pumu ile mradi tu aweze kupeleka zawadi ya apple kwa Manyanya. Na anasema kwamba ile zawadi ameitoa kijijini kwao alikoenda. Sasa ameamua kuumwa hivi mradi tu apate kuzungumza na Manyanya. Na sio hivyo tu, hadi kisi anapewa. Imagine. Wewe ungeweza kukaza mzee wangu. Manyanya yupo kwenye mtihani mgumu mzito sana. Na vipi kama mume wake akija kugundua kwamba bana Leila haumwi pumu, bali lengo lake ni kumpelekea zawadi Manyanya. Zawadi yenyewe ni apple, na kibaya zaidi Manyanya aliipokea japo kishingo upande, lakini mshikaji hatoelewa kabisa. Sasa kipi ambacho kitatokea, ni kipi ambacho kitajiri? Manyanya yupo kwenye mtego mgumu na mtego mzito sana. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi nikwambie hujachelewa, tumia neno subscribe hapo chini. Weza kulibonyeza kabisa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kwenye video hii ili mradi ukaweze kupata uchambuzi wa kina zaidi, maana hapa tunazungumza kuhusiana na analysis na recap ndefu na tunaelezea kiundani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. So kipi ambacho kitajiri baada ya Manyanya kuweza kupokea zawadi kutoka kwa bidada moja kwa moja Leila?
Kipi ambacho kitatokea na vipi kama mume wake na Laila akifahamu kila kitu kinachoendelea, kwa maana Manyanya anaonekana kabisa kuingia kwenye anga ambazo sio zake, na hii itakuja kumkosti kwa namna gani na kwa staili gani? Nikwambie karibu subscribe hapo. Hii ni Bongo Recap. So baada ya Manyanya bana kuweza kupokea tunda kutoka kwa bidada, tunda la kwanza ameshapewa. Sasa kinachofuatia cha pili ni tunda la pili lile ambalo walikatazwa watu wa zamani sana kuweza kuchukua. Ataweza Manyanya? Mbona inaonekana kama vile anazingua zingua fulani hivi. Yaani sasa hivi kuna watu wawili ambao wanatuaibisha sana. Wa kwanza ni Manyanya, wa pili ni Mudi. Lakini Mudi naona kama vile anaenda kutoa ule udhaifu ambao alikuwa nao, ataenda kufanya kitu ambacho ni wonders sana, kwa sababu kile kitu ambacho kinaendelea itaonekana itakuwa tofauti kwa vile ambavyo ipo sasa. Kitu ambacho kipo sasa hivi hapa tutaona tu vipi Manyanya atatoboa au naye atakuwa kama Mudi. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Mudi huku ameona bana, huu sio unyonge. Mimi ni mwanaume nahudhuria vikao, just wonderful enough. Moja kwa moja Mudi ameweza kusikiliza na Mudi ameweza kuhudhuria vikao ambavyo sisi wanaume tulimwambia bana, Mudi inabidi uhudhurie vikao kadhaa ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Haiwezekani kila siku sisi tunafanya vikao lakini unatuaibisha kwa hiki kitu ambacho kinatokea. Kwa nini? Yaani kwa nini inatokea hivi? Na wewe tumekupa jukumu kubwa zaidi la kuweza kuwakilisha kwenye hii engo. Moja kwa moja Mudi amekuja rasmi na kuichapa. Nimezungumza tu hivyo, ameichapa. Sio kuichapa kawaida, kaichapa mpaka imechanganyikiwa, kwa sababu hadi mtoto ameweza kukiri kwamba amesema just wow, unajua sasa ulikuwa unaogopa nini bana? Kumbe Mudi alikuwa anajiogopesha fulani hivi, kama hataki nataka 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 sitaki sitaki hivi, kumbe lengo lake bana, kumbe alikuwa anaitaka na kweli ameitaka na ameipata na tayari ameshaichapa na kila kitu kinachoendelea ni kuichapa tu. Sasa moja kwa moja bidada anaenda kuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu lile penzi ambalo alikuwa analitamani kwa muda mrefu amelipata. Sasa swali la kujiuliza ni vipi ndugu yake akifahamu kwamba amelala na Mudi, aliyekuwa naye ndugu yake pia anamtaka, na yeye huyo ndugu yake atakuja kwa nafasi yake kwa Mudi ama vipi? Na ndio maana unaambiwa ukipata fursa, chance, tumia. One chance, one goal. Tayari Dem katumia chance na tayari Mudi naye ametumia chance. Dem kaileta naye kafanya jukumu lake, kwa maana asingefanya hivyo moja kwa moja angekuwa amevua cheo kile ambacho sisi kama sisi tuliamua kumkabidhi. Umeona eh? Tukikukabidhi cheo basi moja kwa moja kifanyie kazi. Hatutaki mambo mengi, hatutaki porojo, hatutaki moja mbili tatu kilivyokuja kutokea sijui kikienda ikarudi. Ndio hivyo ilivyotokea bwana. Mudi amesikiliza maelekezo ya wanaume, maelekezo kwenye kikao na ameweza kufanyia kazi. Tumebaki na Manyanya, tutaongea naye vizuri hadi atueleze tu kwa nini anashindwa kutekeleza wajibu wake na kila kitu ambacho kipo. Bidada atafanyaje? Reaction yake itakuwa ni ipi baada ya kusikia mwenzake tayari ameweza kuwini kwa Mudi? Sasa huku upande wa Cindy bana, mambo ni mabaya. Muda umekwisha, pesa hana na meneja amemfukuza kwenye ile lodge. Mara ya kwanza alionekana na kiburi kwamba anadaiwa 400,000 tu, akalipa 350,000 na bado akaweka kwenye kile kile chumba. Kumbe hata hicho chumba walifanya kumuhifadhi kwa sababu hakuwa na pesa yoyote ile. Sasa anafukuzwa lodge usiku. Usiku. Sasa usiku, imagine usiku anaelekea wapi Cindy alivyo? Na kabla ya hapo alikuwa na mambo mazuri, pesa ipo, lakini mihemuko na tamaa za ajabu ndio zimemfanya moja kwa moja aweze kuingia katika hilo sakata. Sasa kipi ambacho kitajiri na kipi ambacho kitatokea? Kwa maana sasa hivi mambo ni mabaya sana, mambo yanaonekana ni tofauti na vile ambavyo yeye aliweza kuyapanga. So kipi ambacho kitatokea? Moja kwa moja vitu ni vingi, muda ni mchache, lakini endelea kufuatilia Bongo Recap kwa sababu hapo ni sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kuelezea kuhusiana na tamthilia pamoja na wahusika kwenye hizi movie za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap.